Ng'arachi Primary School, Kirima Primary School, Tigio, Gatirima, and lastly, Nyakinyua. Your Excellency, here in particular, we've done additional 5 classrooms, we've done a kitchen, we've done a new admin block, and 2 ECD classrooms. Lastly but not least, we provided additional sanitation, 2 blocks of each. We've spread that kind of requirement across the schools, depending on the need. All, Your Excellency, are operational, are and in use. The school enrollment, we are informed, has picked up, and we'll get positive reports from the KDF effort. Your Excellency, that marks the end of my orientation brief.
Thank you very much, my friend. And congratulations for doing a good job.
Shukran sana Kanali Owande. Nafasi hii sasa Mheshimiwa Rais atafungua bamba. Wapi makofi wakati Mheshimiwa Rais anapofungua rasmi shule yetu ya Ng'arachi. Asante sana. Asante. Canon anampongeza Kanali Owande. Shukran. Mheshimiwa Wachira Karani, asante sana. Anapongezwa na Mheshimiwa Rais, anampongeza Mama County, anampongeza gavana wetu. Ni shukran za kipekee kwa kazi nzuri. Asante sana. Nafasi hii sasa Mheshimiwa Rais atafungua utepe na kisha kuingia ndani kwenye darasa letu. Nitaomba tuingia wachache kwa sababu darasa linaendelea. The class is ongoing. At the count of 3, 2, 1. Makofi mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu anapoendelea kuangalia kazi nzuri. Tuendelee kumpongeza anapokata kwa makofi mazuri rais wetu. Asante. Tutaingia wachache kwa sababu darasa linaendelea. A few, only a few.
Thank you very much. Haya. Basi asanteni sana, tumefika hapa katika shule yenu ya Ng'arachi. Inaitwa Ng'arachi. Eh? Ng'arachi. So tumeshukuru sana, najua ya kwamba hapa shuleni kumekuwa na matatizo pale mbeleni, lakini serikali tuliamua kwanza kuweka usalama katika sehemu hii na pia kuhakikisha kwamba madarasa yale yalikuwa yameharibika, zingine mpya tunajenga, kwa sababu masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu kwa wazazi na kwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo pia na kwa wanafunzi wetu, watoto wetu wa Kenya. So tumekuja hapa leo kufungua shule yenu mpya na kuambia pongezi. Sasa kazi kwenu, mtafanya bidii, mtafanya homework, eh? Mtakuwa na nidhamu, eh? Mtihani je, mtapita? Very good. Bas, mkifanya hiyo yote sisi tuta
Baada ya ujumbe huo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, hivi sasa nakuja.